Naona tumeshuhudia mchezo umetamatika, Yanga akishinda kwa goli 6-1. Kiufundi natumai umeona mchezo vizuri.
Yes. Ni mchezo ambao ulikuwa mgumu sana kwa upande wa Ken Gold kwa sababu ya mahitaji ambayo Young Africans wanayo, lakini pia quality ya mchezaji mmoja mmoja. Young Africans ina idadi kubwa ya wachezaji ambao ni bora, so ulitegemea kama Ken Gold watakuwa na nyakati ngumu sana za kumfanya Young Africans asipate kile anachokihitaji, kwa sababu imekuwa na mwenendo mbaya kwenye ligi. Ndio timu pekee ambayo imefungwa mechi nyingi, lakini ndio timu pekee ambayo imetoa sare michezo mingi, kwa maana ameshinda mchezo mmoja katika michezo 15, ameshinda mchezo mmoja na michezo mingapi ametoa sare? Maana yake michezo mitatu ametoa sare. Maana yake anaonyesha ni timu ambayo ina madhaifu kwenye maeneo mengi, yani kwa maana kwenye maeneo mengi ya uwanja. Si timu ambayo labda ina defend vizuri kwa maana isiweze kuruhusu mabao, lakini pia si timu ambayo inafunga. Kwa hiyo unaona hata uendaji wao kwenda sokoni kuongeza nguvu kwa aina ya wachezaji kama kina Bernard Morrison, ujio wa kina Bernard Morrison, maana yake ulikuwa unaakisi kile ambacho kilikuwa kinaonekana, kwa maana ni kama walikuwa na huo uhitaji wa wachezaji, lakini bado imekuwa ni haraka sana kwa maana kina Bernard Morrison na wachezaji wengine ambao wameingia dirisha dogo kuingia kwenye mfumo moja kwa moja na kuanza kutoa kitu kizuri ambacho wengi wanategemea kukiona. Ni mapema kwa sababu tunaamini kwenye mpira ama mchezaji yote huwa anahitaji kwanza kuadapt mazingira, yani kukubaliana na ile hali. Baada ya kuwa amekubaliana na hali, kazi inayobaki ni kumshawishi kocha pamoja na mashabiki kiujumla. Inaonekana ni kazi ambayo bado haijafanyika kwa asilimia kubwa, na ndio maana haikuwa ngumu sana Young Africans kuweza kuthibitisha daraja la ubora walionao kwa mchezaji mmoja mmoja, lakini pia hata na mahitaji. Unatazama hata aina magoli ambayo wanashinda ni magoli ambayo of course Young Africans wanajaribu kuunganisha zile frequency zao za kiuchezaji kimahusiano, kwa maana mchezaji huyu na huyu, lakini kuna makosa ambayo unayaona kabisa kama lingefanyika jambo fulani ama ungekuwa na mchezaji mwenye quality wa level hii, inawezekana angeweza kulizuia ile tukio likashindwa kutokea, lakini kutokana na udhaifu ambao Ken Gold wanao na ubora ambao Young Africans wanao ndio umepelekea Young Africans kuweza kushinda bao 6 ambazo amezishinda. Lakini yote imekuja kwenye goli la pili, kwa maana goli la Ken Gold ni goli ambalo wengi waliamini kwamba mchezo umeisha na Djigui Diarra anaondoka na clean sheet pamoja na timu kiujumla, lakini makosa ambayo yamefanyika na ubora mchezaji kuweza kuchungulia na kucheza na muktadha, kwa maana kucheza na nyakati, akaweza kuweka mpira wavuni. Wametoka kufungwa goli tu, wanaweka mpira kuweza kutoboa, akamchungulia Diarra, ni kama alisogea mbele akajua kabisa kama nikitumia nafasi naweza kufaidika, na kweli anapiga mpira ambao umekwenda kuwa na madhara kwa upande wa Young Africans. Kwa hiyo kiujumla ni mchezo ambao ulikuwa mzuri sana, lakini ulikuwa mzuri kwa upande wa Yanga. Tayari sasa Young Africans anaongoza kileleni. Moja kati ya situation ambayo msimu huu tunayo ni kuona Simba pamoja na Yanga zote ziko kwenye ubora wa kufanana, kwa maana Simba anashinda, Yanga anashinda, kitu ambacho kwa misimu ya hivi karibuni ni kama ulikuwa ukiona, yani ilikuwa ni kama mmoja yupo kwenye ubora basi mwingine ni kama anajitafuta, lakini kwa namna ambavyo unatazama inaonyesha kwamba ligi ya msimu huu ni ngumu sana. Kwa hiyo yule ambaye atachukua kombe la msimu huu nafikiri atakuwa anastahili kulingana na kile ambacho amekifanya.
Yusufu, tumeshuhudia Dar es Salaam Africans jana kutoka kwenye press tu jioni, mazoezi ya jioni hakuhudhuria kocha wao, zikatoka taarifa na zikaja kuthibitishwa kuwa taarifa za kweli, kocha anaondoka, na hapo hapo akatambulisha kocha mpya. Leo kocha mpya ameonekana akiwa juu, lakini tayari alishajumuishwa kwenye kikosi cha timu. Umeona ingizo hili kwamba sio kama litakuwa linaathiri Young Africans, maana itakuwa ni makocha watatu wanafundisha Yanga ndani ya msimu mmoja.
Na msimu wenyewe bado haujaisha, kwa maana ndani ya duru la kwanza makocha watatu tayari wamepita Young Africans, wanne pamoja na Maulini wa KMC. Kwangu mimi nafikiri ni maisha ambayo tumekuwa nayo kwenye ligi yetu, kwa maana hiki anachokifanya Young Africans hivi sasa ni marudio ya kile ambacho Simba alikuwa nacho misimu mitatu nyuma iliyopita. Simba msimu mitatu hii ambayo amekosa ubingwa, wameachana makocha kama kina Benchikha, kina Pablo Franco Martin, Zoran Maki, Robertinho.
Hao wote ni makocha ambao wamepita Simba kwa hivi karibuni. Kwa hiyo unaona vilabu vyetu vya Tanzania vimejengwa kwenye engo ya kuamini kwamba mafanikio yanakuja kulingana na wachezaji ambao wako nao, bila kujali kwamba kocha huwa anahitaji muda kuweza kutengeneza ile chemistry na namna gani ambavyo anataka timu yake icheze. Hicho ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni taarifa ambazo zilinishtua hata mimi binafsi, kwa sababu ni kama kocha Sead Ramovic alianza kufanya kile ambacho walikuwa wanakihitaji, kwa maana ya timu kuanza kushinda, kutoa ushindani kwenye ligi. Lakini nafikiri kwangu mimi sababu pekee ambayo imemuondoa Young Africans, mbali na kwamba ziko taarifa kwamba kuna timu ilikuwa inamhitaji, ni baada ya kutolewa kwenye michuano ya kimataifa. Na imani kubwa kwa sababu Yanga malengo yao yalikuwa ni kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu msimu uliopita ilifika hatua ya robo finali ikiwa na wachezaji hao. So waliamini wachezaji hao ambao walikuwa nao na wale ambao waliongezeka watakuja kuleta kitu cha ziada kwenye timu na kujikuta wanapata kile ambacho wanakihitaji. Lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo, kutokana na mazingira ya mpira yameamua. Lakini mbali na hapo, ulitegemea zaidi kuona kwamba Young Africans inaweza ikawa hadi sasa hivi basi ina uhakika wa kuongoza ligi, kwa sababu msimu uliopita hadi hivi sasa ndio timu pekee ambayo ilikuwa inaongoza ligi. Lakini ni changamoto ambayo wanapewa na mpinzani wao ambao ni Simba. Wakati ambao Young Africans yuko bora, ni nyakati ambazo Simba alikuwa anajiimarisha naye kuwa bora kama ambavyo yuko hivi sasa. Kwa hiyo ushindani ambao upo kwenye ligi hivi sasa nafikiri ndio unapelekea wakati mwingine baadhi ya matukio kutokea kwa nyakati ambazo hutegemei. So ni maamuzi ambayo yamefanyika tayari imepita. Kikubwa ni kuangalia namna gani ambavyo kocha ambaye amekuja kitu gani ambacho atakifanya. Na niliwahi kusema kwamba ili Young Africans afanye vizuri asiangalie Simba kitu gani anachokifanya. Kwa maana shinda mechi zako and then baada ya ligi kutamatika tutajua nani ambaye alikuwa na nyakati nzuri na nani ambaye alikuwa na nyakati mbaya.
Yusufu, tuamini kwamba samaki mkubwa anakula samaki mdogo siku zote, maana Yanga walienda kuvamia TRA Galaxy wakamchukua Ramovic. Vile vile CR Belouizdad wamevamia Yanga wamekuja kumchukua Ramovic. Hii yote kwa sababu ya kuonesha ubora wa muda mfupi tu.
Hapana, nafikiri ni maisha ambayo kwenye mpira yapo kwamba kitu kizuri ambacho uko nacho wakati unasema ni cha nini, yuko ambaye anakitamani, sio? Ni kwenye maisha ya kawaida na iko hivyo, tunabadilishana. Na uzuri maisha ya makocha ni magumu sana. Hakuna kocha ambaye ana imani kubwa ya kukaa kwenye timu toka timu inaanza na hadi inakwenda kushuka daraja. Hakuna huyo kocha. Anajua ni maisha ambayo yanapita, so anajua kucheza na mazingira. Lakini mbali na hapo, nafikiri jeuri ya pesa ambayo unaweza ukaa nayo ndio inaweza ikawa kufanya upate kile ambacho unakihitaji. Nafikiri hivi sasa hata wewe binafsi ukihitaji kuendesha gari ni pale ambapo utakuwa na pesa, sio? Kwa hiyo wakati mwingine pesa huwa inakuwa jeuri, kwa maana inakupa kile unachokihitaji kwa wakati sahihi. Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini nafikiri kitu kingine wanaangalia kitu gani ambacho kocha anacho na kitu gani ambacho naweza kunufaika naye baada ya kuwa nimemsajili. Kwa sababu tumeona nyakati kadhaa hata hivi sasa Manchester City wanapitia nyakati ngumu sana. Sio kama kocha wao ni mbaya. Ukimtaja Pep Guardiola ni miongoni mwa makocha ambao wamethibitisha dunia kwamba yeye ni kocha wa namna gani. Na nafikiri unapowataja makocha bora kwenye top 10 ama top 5 huwezi ukamwacha Pep Guardiola. Lakini hivi sasa anapitia nyakati ngumu, ni kwa sababu ni maisha ya football ndio ambayo yanaamua. Nyakati ambazo anahitaji kushinda na nyakati ambazo anawakosa wachezaji wake muhimu. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo mazingira binafsi huwa yanaamua kulingana na situation ambayo unaipitia.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
8 alionayo, akiendea kwa discipline ya hali ya juu, akapoteza labda mmoja miongoni mwa wale akashinda hiyo michezo kadhaa ya home, maana yake ana uwezo wa kubaki kwenye ligi kuu. Anaweza kubaki kwa staili mbili, ya moja kwa moja au kupitia playoff, kwa sababu ana alama 6 kibindoni. Ukiwa na discipline katika pointi katika michezo 8 ukachukua pointi 21, umepoteza mchezo mmoja, ina maana umeshinda michezo 7, ukijumlisha na hiyo unabaki. Lakini inahitaji discipline, inahitaji kujitoa, inahitaji mapambano. Sasa kwenye hao watu walioongezwa kwenye kuinusuru timu wamezingatiwa hao kwamba tunamsajili fulani ni mpambanaji au ni injury prone. Ukishamuona leo atapumzika michezo 4 ndio atarudi tena, wakati huo tunahitaji nguvu zake kwenye kunusuru timu. Hicho kitu amekiangalia, basi ligi kuu tunaachia wao.
Swali la mwisho kocha, Ukimtizama kocha Young Africans ambaye amesajiliwa ambaye ni mpya, CV zake zinaridhisha kuihudumia Young Africans?
Naam. Naam. Zinaridhisha. Uzoefu mkubwa kwenye soka la Afrika ndio kigezo kwa kocha ambaye anatoka nje ya bara.
Afrika, maana yake awe ameingia mapema. Gamondi ameonekana kufanikiwa, anatoka Argentina mbali kabisa, si ndio, Amerika ya Kusini, lakini ukiuliza ameanza kuzurura Afrika 2004, anapokuja kufanya kazi na Yanga 2023, ana almost 20 years katika ardhi ya Afrika, anajua fitina, anajua kile kinachoambatana na mpira wetu. Sasa kwa mwalimu huyu unaona kwamba ana uzoefu mkubwa.